ADA TADEA, anayegombea nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mheshimiwa Georges Gabriel Busungu, wakati nafasi ya kiti cha makamu wa rais anayegombea nafasi hiyo ni Mheshimiwa Ali Makame Issa. Na sasa tupate maelezo kutoka kwa mkurugenzi wa uchaguzi Mheshimiwa mkurugenzi wa uchaguzi ndugu Kailima Ramadhan, ambapo anamwalika mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuendelea na kikao chake.
Hizi fomu za uteuzi mbele yako. Tunaomba mwenyekiti kukabidhi. Wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, waheshimiwa wajumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, wakuu wa idara na watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambapo kwenye ukumbi, waheshimiwa waliopendekeza kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais kupitia chama cha African Democratic Alliance Party ADA-TADEA, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, waandishi wa habari, karibuni katika ofisi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hapa Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 34 kifungu cha pili cha sheria ya uchaguzi wa rais, bunge na madiwani namba 1 mwaka 2024, kikisoma pamoja na kanuni namba 20 kanuni ndogo ya 4 ya kanuni za uchaguzi wa rais, bunge na madiwani za mwaka 2025, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imepokea fomu za uteuzi wa Mheshimiwa Georges Gabriel Busungu alipendekezwa na chama cha African Democratic Alliance Party ADA-TADEA kugombea kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Ali Makame Issa alipendekeza chama cha African Democratic Alliance Party ADA-TADEA kugombea nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikukaribishe ufanye kazi mbili kama ifuatavyo. Mosi, usaini fomu za uteuzi wa wagombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha African Democratic Alliance Party ADA-TADEA, na pili utoe taarifa ya maamuzi ya tume kuhusu uteuzi wa wagombea waliopo mbele yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe uanze na kazi ya mwanzo ya kusaini fomu za uteuzi.
Naam, na sasa kinachoendelea ukumbini hapa ni kwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kusaini fomu ambazo zimerejeshwa na wagombea kupitia chama cha ADA TADEA. Mheshimiwa mwenyekiti amesaini fomu za kwanza na kugonga muhuri na sasa anaendelea na kusaini fomu zingine. Ikumbukwe tu kwamba ADA TADEA ni miongoni mwa vyama 18 vyama vya siasa ambavyo vilipewa fomu za uteuzi kuomba kuteuliwa kugombea nafasi ya kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anayewania nafasi ya kiti cha rais kupitia ADA TADEA ni Mheshimiwa Georges Gabriel Busungu, wakati kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinawaniwa na Mheshimiwa Ali Makame Issa. Na sasa taratibu zinaendelea. Mheshimiwa mwenyekiti bado anaendelea kutekeleza wajibu wake wa kusaini fomu hizi, na baada ya hapo taarifa fupi itatolewa ya tume iwapo chama hicho kimekidhi vigezo ili kiweze kupeperusha bendera kupitia chama cha ADA TADEA. Vyama vingi tayari vimejitokeza mpaka sasa asubuhi hii ya leo, mpaka muda huu tunaongea, tunazungumza nawe, ni kwamba vyama kadhaa vimekwisha rejesha fomu hapa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi makao makuu yaliyopo eneo la Njedengwa jijini Dodoma. Na kwa ngazi za ubunge na udiwani, Uteuzi unafanyika na wasimamizi wa uchaguzi pamoja na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya halmashauri. Mwisho kurejesha fomu ni saa 9, saa 10 kamili alasiri. Tumsikilize mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Ya Uchaguzi. Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais kwa tiketi ya chama cha African Democratic Alliance Party ADA TADEA, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kutoa taarifa kwamba wagombea waliopendekezwa na chama cha African Democratic Alliance Party ADA TADEA kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais wametimiza masharti ya ibara ya 39 ndogo ya kwanza, ibara ya 41 na ibara ya 47 ndogo ya 4 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 zikisomwa pamoja na kifungu cha 34 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024. Hivyo, kwa mujibu wa kanuni ya 20 ndogo ya 5 ya kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imewateua Mheshimiwa Georges Gabriel Busungu kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Ali Makame Issa kuwa mgombea wa nafasi ya kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha African Democratic Alliance Party ADA TADEA. Waheshimiwa wagombea wa nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, baada ya uteuzi wenu, naomba niwakabidhi seti moja ya fomu za uteuzi pamoja na nakala moja ya tamko la kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025 kwa ajili ya kumbukumbu zenu. Asante kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa viongozi mlioteuliwa, naomba Mwenyekiti, baada ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kufanya uteuzi kwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais kupitia chama cha African Democratic Alliance Party, naomba nikaribishe tena uage wageni wako na maelekezo na niwaruhusu niwasindikize kwenda kufanya mapokeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikaribishe.
Waheshimiwa wagombea wa nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, napenda kutoa taarifa kwamba pamoja na kuwapongeza kwa uteuzi wenu, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inakukabidhi mgombea wa kiti cha rais gari moja jipya aina ya Land Cruiser GX VXR kwa ajili ya kampeni. Hivyo namwelekeza mkurugenzi wa uchaguzi wakati anawasindikiza akakukabidhi gari hilo pamoja na dereva atakaye kuhudumia muda wote wa kampeni. Asanteni, tunawatakia kampeni zenye mafanikio. Karibuni tena Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Mtazamaji wa Uchaguzi TV, tayari chama cha ADA TADEA kupitia kwa kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Ali Makame Issa ameteuliwa kugombea kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ADA TADEA. Tayari wamekwisha toka ukumbini na wanaelekea kwenye eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya kukabidhiwa gari jipya aina Toyota Land Cruiser, gari la kisasa ambalo Mheshimiwa Georges Gabriel Busungu, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ADA TADEA atalitumia gari hilo kwa ajili ya kampeni za uchaguzi mkuu.
Hivi ninavyozungumza tayari mkurugenzi wa uchaguzi akiwa ameambatana na mgombea wa kiti cha rais Mheshimiwa Georges Gabriel Busungu kupitia chama cha ADA TADEA wamekwisha fika eneo lile la mapokezi na wamesimama wakiwa wanasubiri kuweza kukabidhiwa gari lao, gari ambalo litawahudumia kwa kipindi chote cha kampeni za uchaguzi mkuu, kampeni ambazo zinaanza tarehe 28 mwezi wa 8 2025 na zitatamatika tarehe 28 mwezi wa 10 2025. Kampeni zitachukua muda wa siku 60, sawa na miezi miwili. Hivi ninavyozungumza tayari Mheshimiwa Georges Gabriel Busungu akiwa na mgombea mwenza Mheshimiwa Ali Makame Issa wamesimama wakiwa wanaagana na mkurugenzi wa uchaguzi ndugu Kailima Ramadhan, na sasa anamwelekeza teremke chini, naam, ili aweze kumkabidhi gari. Naam, sasa anamwonyesha gari ambalo umekabidhiwa, ndio hilo hapa, gari jeusi, ni la kisasa. Hakika ukiliangalia unalitamani. Gari zuri kabisa ambalo litatumika kwa ajili ya kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Ikumbukwe kwamba uchaguzi huu wa mwaka huu 2025 kauli mbiu yake inasema kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Kauli mbiu hii ikisisitiza wale ambao wenye sifa ya kupiga kura na ambao wamejiandikisha wajitokeze siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 2025 ili waweze kutekeleza jukumu lao. Naam, na sasa Mheshimiwa Georges Gabriel Busungu ameingia kwenye ile gari ambayo amekabidhiwa rasmi hii leo na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Mlango unafungwa. Naam, wanaweka baadhi ya vile vifaa vyao ambao wamekuja navyo, mabegi nini, lakini huku mgombea wa kiti cha makamu wa rais naye akiwa wamepanda gari moja. Gari hiyo wamepewa pamoja na dereva ambaye atawahudumia kwa kipindi chote cha kampeni za uchaguzi mkuu. Ikumbukwe mtazamaji wa Uchaguzi TV, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndicho chombo chenye dhamana ya kuteua wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sambamba na wagombea nafasi ya ubunge na udiwani. Hivyo zoezi hili linatamatika hii leo Agosti 27, 2025 saa 10 kamili alasiri, na baada ya uteuzi huo majina yatabandikwa kwenye mbao za matangazo ili endapo kuna pingamizi lolote liweze kuwekwa na shughuli zingine ziweze kuendelea. Tunakamilisha namna hii matangazo haya kwa muda huu. Tutarejea muda mfupi ujao kwa ajili ya kuwaelezea ama kuwafafanulia na kuwaelezea nini hasa au chama gani ambacho kitafuata baada ya chama hiki cha ADA TADEA kikiwa kimekamilisha na kikiwa kimeteuliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Wanakwenda kujiandaa na kampeni ambazo zinaanza kesho Agosti 28, 2025.